Hadi vizazi ya kufahamu wewe uliye Mungu wa
Yesu uliye haujabadilika hadi wa leo.
Uliye Mungu wa leo,
Kazi
zako zaonyesha ukuu wako wewe.
Baba Yesu
Umetukuka, umeinuliwa wewe Bwana.
Tena vizazi
Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale, uliye Mungu wa leo,
Baba Baba kazi
zaonyesha ukuu wako
Baba
umetukuka, umeinuliwa
Oh, kweli wewe Bwana,
kweli wewe
Jehova Yesu,
ni Mungu,
kweli wewe Mfalme,
kweli wewe
Yesu
wastahili.
Umeketi
Umeketi juu sana,
juu sana,
kwenye kiti cha enzi,
umejivika
umejivika utukufu.
Bwana
Wewe ni Mungu.
Yesu, kweli wewe Bwana
Kweli wewe
Yesu, wewe ni Mungu, Mungu pekee.
Kweli wewe
Bwana
wastahili.
Umeketi
Juu sana,
juu sana,
kwenye kiti cha enzi,
umejivika
umejivika utukufu.
Bwana,
Wewe ni Mungu.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu, oh, yafike kwako, moyo uliobondeka, Bwana, natamani nifanane nawe, natamani nitembee katika mapenzi yako, natamani Baba yangu unisaidie,
Wakuone unifinya,
nifanye, siwezi na mawazo yangu Baba.
nifanye
Father, wewe unayejulikana na vizazi, haujawahi badilika, natamani
unifinya,
wakinitazama, siwezi bila wewe.
lakini tazama wakuone
Onekana nisionekane, natamani nifanane nawe.
unifinya,
I desire to be like you, O God. I desire to walk in your will, Abba Father.
nifanye
Jesus, make me as you desire. How I pray, King of glory, let your will be done. I surrender unto your will, oh Jesus, because of your faithfulness, because of your excellence.
unifinya,
I desire your mercies, O God. I desire your presence in every position, in every path that life passes through, oh God.
unifinya,
Let your will be done. Many are the times, King of glory, that we have been following my will.
nifanye kama wewe unifinyange, unifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange,
Jehovah God, and in my will, oh God, I walked astray. I desire to walk in your will. Baba yangu, hujabadilika kamwe. Vizazi vya kuelewa, vya kufahamu. Baba yangu, nanyenyekea tu. Wewe uliyetembea na baba zetu wa kale, Jehova, wewe usiyebadilika, wacha neema yako ikatushukie.
unifinyange, lakini tazama wakuone wewe, unifinyange,
Tembea nasi, mapenzi yako yakatimilika, maana katika mapenzi yako Baba yetu kuna ushindi, katika mapenzi yako kuna uwepo. Asanti kwa fadhili zako Jehova Shammah.
unifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange,
I surrender unto your will, O God, for I surrender my soul unto your will. I surrender my heart unto thee, O God, for I have not seen like you, O God. I have not experienced like you, Jesus. You are great, O King of glory.
lakini tazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange,
You mighty Abba Father. You are above everything in my life. Jesus, wewe umeinuliwa zaidi ya vyovyote vinavyoonekana vya maana. Wewe umeshujudiwa zaidi ya vyovyote vinavyoonekana vya stahili.
nifanye kama
Wewe ni mwema Baba yangu, haubadiliki, mfalme wa amani. Jana hukubadilika, jinsi ulikuwa jana ndivyo ulivyo leo.
unifinya,
Harabazoreresienta. I surrender, my Father, that you may speak to your sons, you may speak to your daughters.
nifanye kama wewe,
Let your kingdom, O God, reign. Let your presence flow, Abba Father.
unifinyange, unifinyange, lakini tazama wakuone
For no other presence, O God, other than in your presence, that healing is found, that restoration is found. Oh, King of glory, let your power flow. Let your healing flow, oh Jesus.
unifinyange, unifinya, nifanye
Let your anointing flow, oh King of glory. In thee, Jesus, I surrender. I surrender unto you, O God. I surrender unto your presence, Abba Father. I surrender unto healing, O God. In the name of Jesus Christ, I desire your mercies, O God. In the name of Jesus, I desire, my Father, your mercies, your healing, your anointing to flow.
nifanye
In the name of Jesus. Father, I surrender. I surrender, oh God. Open heavens for your sons. Open heavens for your daughters. Open heavens for us, oh God. As we are calling unto thy name, Father, how I pray, my Redeemer, for this is your promise, that the time we shall call unto thee, you shall answer us, O God. The time I shall call unto you, you shall answer me, O God. I surrender unto you, calling unto your name, O Redeemer. Let this promise come to pass tonight. In the name of Jesus, faithful God.
Unifinya, wakinitazama,
Una nguvu namna hii, sijaona kama wewe. Una nguvu namna hii, sijaona.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe
E Baba, Yesu,
una nguvu namna hii,
Baba, sijaona.
sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii,
Mfalme, sijaona. Baba, sijaona.
sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe
Jehova, sijaona Baba, sijaona.
sijaona kama wewe una nguvu namna hii,
Mfalme, Baba, sijaona.
sijaona kama wewe
Weza yote,
una nguvu namna hii,
Baba, sijaona.
sijaona kama wewe
Jehova,
una nguvu namna hii,
sijaona.
sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Sijaona kama wewe mwaminifu namna hii, sijaona kama wewe mwaminifu namna hii, sijaona kama wewe una uwezo namna hii. Oh, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona.
Sijaona kama wewe
Yangu
una nguvu namna
Yesu, sijaona.
sijaona kama wewe una nguvu namna hii,
Sijaona.
sijaona kama wewe una nguvu namna hii,
Shama, sijaona.
sijaona kama wewe
Mfalme,
una nguvu namna hii,
sijaona.
sijaona kama wewe
Kama wewe
una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Jehova, e Baba, Baba yetu umejawa na nguvu, umejawa na uweza, hakuna mwingine kama wewe Mfalme.
Amen.
Ahadi zako Baba yetu ni za kweli, haujawahi ghairi hata dakika moja.
Amen. Amen.
Baba yetu, ulivyoahidi unatenda. Jina lako liinuliwe na lisujudiwe.
Amen.
Ulituahidi wewe Mungu wa milele yote ya kwamba wakati tutanyenyekea miguuni pako Bwana na tulitie jina lako Jehova Shama, ukiwa katika kiti cha enzi utasikia dua zetu na maombezi yetu. Asanti maana Jehova Shama, kila mmoja wetu alikuwa miguuni pako akilitia jina lako. E Bwana, timiza ahadi yako katika jina la Yesu.
Amen.
Timiza jinsi ulivyotuahidi Bwana, ya kwamba wakati tutautafuta uso wako, nasi Bwana tutakuona.
Amen. Amen. Amen.
The time that we shall seek thee, O God, we shall find you, Abba Father.
Oh yes. Amen.
May we find you this morning, O God.
Amen.
We who are here seeking your face, Abba Father, how I pray, open heavens for your sons and daughters.
Yes. Amen.
Redeemer, release your grace and your glory upon our lives in the name of Jesus.
Amen.
Father, release your power upon our lives, King of glory. Great victory upon our lives, Abba Father, because you are faithful, King of glory.
Amen. Oh yes.
Father, we surrender unto your kingdom.
Amen.
Because whenever your kingdom reigns, Jehovah, there is great victory.
Oh yes.
My Father, that is experienced.
Amen.
We surrender unto you, Abba Father, because you are faithful.
Oh, amen. Oh, yes.
Jesus, you promised us that the time we shall have faith in thee, regardless of how little it shall be, Redeemer, you shall do greater than we think, than we even expect.
Amen. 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 Oh, yes. Amen.
My Father, whenever I shall call unto thee, you shall answer us in a greater way.
Amen. Amen.
You shall answer us in a mightier way, because you are faithful, O God.
Amen. Amen.
May we experience your faithfulness this morning.
Oh, yes.
May we experience your faithfulness, oh God, in the name of Jesus.
Amen. Amen.
We surrender unto you because you are faithful.
Oh, yes.
Father, whenever we surrender unto your presence, healing is experienced.
Oh, yes. Oh, yes.
May we experience the healing in our lives. Father, may we experience healings in our ways, oh God, in our doings, our Father.
Amen. Amen.
Father, restore our lives in a greater way because you are faithful.
Amen. Oh, yes.
Tondũ Ngai witũ wĩ mwega, tondũ Ngai wĩ mũtheru, tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku.
Amen. Amen. Amen.
Baba, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tũkire gũkũ tũrĩ ahũtu, twĩna nyota.
Yes, Lord. Amen. Amen.
Ngai wa muoyo, feed us because you are faithful.
Amen. Oh, yes.
Kĩrĩa gĩothe tũbataire tũĩ wĩ nakĩo Ngai, na nĩ ũgũtũtuga nakĩo.
Amen. Amen.
Wĩ mwega, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo.
Yes. Amen.
Hatujaona kama wewe una nguvu namna hii.
Amen.
Jina lako liinuliwe.
Oh, yes.
Nataka zote tuseme hivi: sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Tuseme zote,
Sijaona kama wewe
Baba
una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna,
Baba, Yesu sema ukimaanisha,
sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii,
Baba Jehova Shama, Baba tena sijaona,
sijaona kama wewe
Jehova
una nguvu namna hii, sijaona kama wewe
Baba
una nguvu namna hii.
Baba yetu, tunakupa sadaka ya makofi na shangwe, tukisema hatujaona kama wewe una hii, tunakushangilia. Pokea heshima na sifa, maana unaweza.
Amen.
Yote ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na tunakuinua.
Amen.
Hallelujah.
Tumshangilie Mungu. Haleluya. Tumshangilie Mungu kwa makofi mazuri. Haleluya. Kwa sababu ya fadhili zake na kwa sababu ya baraka zake na kwa sababu ya uaminifu wake. Haleluya. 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 Tumebarikiwa. Ni kwa sababu ya neema na baraka zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutazidi kubarikiwa, tutazidi kulishwa na neno lake Mwenyezi Mungu kupitia neno lake, kupitia nyimbo, kupitia sifa, kupitia shuhuda, kwa sababu Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni mwaminifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. It is our time to hear what God wants us to hear from him this morning. It is time to hear the word of God from his servant. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So let us be attentive. Let us give the one with the word of today a full attention so that we may be blessed through the word of today. The word has been prepared because of you. Bwana Yesu asifiwe. And that is why you are there. That is why God gave you that energy. That is the reason why God made you wake up that very early in the morning.
That is why you are seated there, because God wants you to hear his message this morning. Hallelujah. So we are going to usher in the one with the word of today, who is our church elder, and therefore with rounds of applause we are going to invite him on stage so that we may hear through him from God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumshangilie kwa makofi anapokuja. Haleluya. Tumshangilie mpaka afike mahala hapa. Haleluya. Mukenerere biũ.
Amen. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na tena ni Mwokozi wa maisha yangu. Ninafurahia wokovu wake asubuhi ya leo kwa sababu ya kunirausha nikiwa na wokovu, nikiwa na tumaini la uzima. Si hesabu kitu wokovu huo wa jana kama vile na uhesabu wokovu wa sasa. Ni kwa sababu ni katika neema yake ninaokiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana ndani ya moyo wangu na ndani ya maisha yangu. Kwa hivyo nina sababu ya kushukuru na kufurahia Mungu sana kwa ile nafasi, na pia zaidi kupata nafasi kama hii kusimama mbele zenu na hata mbele za Mwenyezi Mungu ninene neno lake, kama vile kiongozi wetu alivyotanguliza na kusema, si vile ambavyo yeye amekamilika sana au yeye anaonekana kwamba ndiye anayefaa sana. Hata mimi nina sababu ya kusema hayo kwamba nipo sio kwa sababu ya kuwa mzuri zaidi kuwaliko nyinyi, lakini niko kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu. Asubuhi ya leo ni wakati mwingine mwema ambao naamini kwamba ni muda ambao Mungu amekusudia makusudi tu anene na mioyo zetu kwa wepesi na kwa urahisi sana, sababu naweza labda kutokuletea kama jinsi unavyofikiria, lakini nilete kadri ya vile Mungu mwenyewe atavyoniwezesha katika wepesi wangu. Hebu tuombe. Baba, katika jina lako tukufu tunaja mbele zako kwa unyenyekevu tukisema ni asanti. Ni asanti kwa sababu ya nafasi ambao umetupa asubuhi ya siku ya leo. Ni kibali cha ajabu ambacho umetupa kuwa katika nyumba hii tanishaona jina lako, na sio tu kuwa katika nyumba hii, bali kuwa wana wako na warithi katika ufalme wako. Tunakushukuru ni kwa sababu we ni Mungu mwema. Tunaja kwa unyenyekevu kwa sababu imetimia wakati wa kusikia kutoka kwako. Tunaomba ukafunua masikio yetu ya kiroho na ya mwili, ili kwamba tukapata ufahamu wa neno lako. Ufahamu ule ukatupa ufunuo, na ule ufunuo ukatuletea kukua na kustahimili katika ukuaji wa kiroho katika ufalme wako. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Utanitumia kama chombo chako kilichopata kibali mbele zako, ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata tunashukuru. Amen. Kwa majina zangu wasionifahamu na sidhani, naitwa Baba Jeff. Na ningetaka asubuhi ya leo tuwaze neno ndogo sana sana katika kitabu cha Waefeso, in Ephesians chapter 1 and verse 1. Ephesians chapter 1 and verse 1. Inasema hivi: Paul, an apostle of Christ Jesus by the will of God, That is part A. Part B nasema, to God's holy people in Ephesus, the faithful in Christ Jesus. Alafu turuke twende 15. Hiyo Efeso 1:15 inasema hivi: for this reason, ever since I heard about your faith in the Lord Jesus and your love for all God's people, I've not stopped giving thanks for you, remembering you in my prayers. I keep asking that the God of our Lord Jesus Christ, the glorious Father, may give you the spirit of wisdom and revelation so that we may know him better. Hallelujah. Praise the Lord. We are talking of this church of people called by the name of Ephesians. But the nation or the city itself is called Ephesus. That city or that place is called Ephesus, but the people of that city are called Ephesians. And there is this word that's starting, Paul, an apostle of Christ Jesus, by the will of God. Hallelujah. Paulo ni mtume. Yes, ni mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Mtanikubalia nitumie Kiswahili, ingawaje labda haitakuwa mzuri sana. Paulo ni mtume ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika kanisa hili la Waefeso. To God holy people, kwa watu watakatifu wa Mungu wa Efeso. Haya ni maneno ya Paulo anayosema, eti kwamba watu hawa wa Efeso ni watakatifu, waaminifu wa Kristo Yesu. Nataka uangalie Paulo anapotumia maneno yake, na anayachagua sana. Anayachagua kwa sababu anaandika kwamba yeye ni mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. So the will of God for Paul to be an apostle, it was for God's will. Remember, the Bible says, or we are informed, Paul was not one of those disciples. Paulo hakuwa kati ya wale wanafunzi wa Yesu. Lakini imetimia wakati sasa Mungu ameingilia kati ya maisha ya Paulo na kumbadilisha, na sasa ameitwa na Mungu na amemfanya mtume. Paulo anasema kwa kanisa hili la Waefeso eti kwamba to God holy people of Ephesians, kwake Mungu, kwa watu wa Efeso ambao ni watakatifu. Ni Paulo anasema maneno haya, anawaita wale wa Efeso watakatifu ambao ni waaminifu kwa ajili ya Kristo Yesu. Hebu tuangalie jiji hili la Waefeso. Jiji hili la Waefeso lilikuwa ni mji ambao ulikuwa ni mji mzuri, na mji ulikuwa ni mji wa biashara. Ulikuwa na biashara kubwa, ni kwa sababu ulikuwa kando kando ya mto wa ziwa. Kwa hivyo ulikuwa unashikanisha zile nchi ambazo hazina bahari naye ana bahari. Kwa kizungu wanaziita landlocked. Zile ambazo nchi hazina bahari zinaitwa landlocked. Wao wanakuja kwa nchi hii au kwa mji huu unaitwa Waefeso. Na kwa leo Hiyo mji ndio unaitwa Turkey. Today is Turkey. Lakini ile nchi ni kwa sababu ilikuwa iko civilized sana, miaka nyingi ilikuwa na uwerevu, masomo, biashara, ilikuwa na mambo makubwa. Lakini kuna jambo ambalo lilikuwa ni changamoto kwa Waefeso. Jambo hili lilikuwa kwamba ule mji wa Efeso walikuwa ni waabuduo sanamu. Hata shilingi yao, kama jinsi shilingi yetu pande moja imechorwa nani? Shilingi yetu imechorwa nani pande moja? Tutasaidiana. Imechorwa nani? Kaimotanyitaga shilingi. Edward. Yeah? Muruthi kana Kenyatta. Ile coin ya Waefeso ilikuwa imechorwa nyuki upande mmoja, na upande wa pili ilikuwa imechorwa mshale wa nyuki. Ni kusemaje? Mungu wao alikuwa anaitwa Artemis. Alikuwa amelinganishwa na mwanamke ambaye she was so productive, she was so fertile. So walikuwa wameamini kwamba katika kuamini Mungu huyu wao anaitwa Artemis, ni mwanamke, wao mazao ya nchi yao yatapanuka zaidi. Katika mshale walikuwa wanaamini kwamba katika huu mshale wao wana ulinzi. Hiyo ni nchi au ni hii city ya Waefeso. Sasa Paulo anaingia katika city hii kuhubiri neno lake Mungu. Haleluya. Na ni katika nchi hii ambayo ni waabuduo sanamu, anasema watu hawa ni watakatifu. Haleluya. Hapo 15 tukasoma, for this reason ever since I heard about your faith in the Lord Jesus and your love for all God's people. Kutoka wakati niliposikia habari ya imani yenu kwa Kristo Yesu na upendo mlionao kati yenu waamini. Haleluya. Paulo kuna kitu amekipata cha Waefeso, sababu already kanisa imeanza katika Waefeso. Akajua kwamba wana imani ya kipekee. They have a great faith in the Lord. Not only having faith, walipendana sana wao kwa wao. Haleluya. Huu ni mvuto ambao ulimvuta mtu anayeitwa au mtume huyu anaitwa Paulo. Alivutwa na kujua habari hii, ikamvutia sana kwamba Waefeso wana imani kubwa. Haleluya. Waefeso imani yao ni kubwa kwa Mungu, na sio imani tu, wana upendo wa kipekee wao kwa wao. Huyu ni mtume ambayo tumesoma pale mwanzo kwamba alifanyika mtume kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. It is because of God's will. That's the reason why he became an apostle. Na sasa anaona Waefeso ambao wamejawa na imani pasipo kujali katika lile jiji limejawa na waabuduo sanamu, limejawa na biashara nyingi, limejawa na mambo ambayo yanaandamana na nchi ambayo zimeendelea. Lakini kuna waamini wamo katika lile jiji la Efeso wanayemwamini Mungu kwa imani kubwa. Na sio imani tu, bali upendo wao kati yao ni wa kipekee.
Wao kati yao, vile tunavyopaswa kupendana kati yangu na kati ya wewe na mwingine. Upendo ule ulimzidi. 16, I have not stopped giving thanks for you, remembering you in my prayers. Hebu angalia, mtu amepata mvuto, amepata mwito wa kipekee wa kuliona kanisa la Waefeso. Kutoka nilipojua na kufahamu mambo yenu, sijawahi nyamaza, sijawahi kosa kuwakumbuka, sijawahi kosa kuwaombea, nikiwataja katika mbele za Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu imani yenu na upendo wenu ni wa kipekee. Haleluya. Na nitakaa nikirudia neno hili. Ni mtume ambayo ameitwa kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. 17. I keep asking that the God of our Lord Jesus Christ, the glorious Father, may give you the spirit of wisdom. Underline that word, the spirit of wisdom and revelation. Praise the Lord. Paulo anasema, na ninakaa nikimwomba Mungu ili kwamba akawafikishie hekima ya kiroho na ufunuo. Hallelujah. Ape to give you a spirit of wisdom and revelation. Roho wa hekima na ufunuo. Hebu tujiulize, kwa nini Paulo anawaombea watu hawa roho wa hekima, a spirit of wisdom and a revelation? Kwanza kabisa tutaweza jiuliza, what is the spirit of wisdom? The spirit of wisdom is having all the great character that the church of Ephesus had. The spirit of wisdom. Wisdom is understanding, and then you combine. When you understand, you gain knowledge. When you gain knowledge, you have wisdom. Praise the Lord. It is you understand, and when you understand, you have the knowledge. And when you receive the knowledge, then you have the wisdom. And then now the spirit wisdom is now the advance of the ordinary wisdom. Praise the Lord. Spirits or wisdom of spirits ni ile sasa ufahamu zaidi, ni uelevu zaidi wa hekima ya kawaida. Ile hekima tunaongea nayo ni ufahamu na kuelewa. Ukifahamu na uelewe, then una wisdom. Lakini katika wisdom that is of the spirit, wisdom of the spirit. Hebu nione nimeandika nini hapa. It is a divine source of insight, understanding, and ability to apply knowledge wisely. Spirit wisdom is a gift from God and with the supernatural intelligence. Hallelujah.
Wisdom, spirit wisdom, it has a supernatural intelligence. Here on earth, we are now operating in the era of AI, artificial intelligence. But here now, we have gone beyond that. In the spiritual wisdom is a supernatural intelligence. Hallelujah. Ni ufahamu ambao ni wa kipekee, ni uelekevu ambao ni wa kipekee. Hii ndiyo habari ambao Paulo anawaombea Waefeso. Hallelujah. Yes. Hii ndiyo hekima ambayo Paulo anaombea watu wa Efeso, a supernatural intelligence. Ufahamu ambao ni wa kipekee. Ni kwa sababu gani? Wakiwa na ufahamu huu ambao ni wa kipekee, kwa sababu gani? Ameona kwamba ndani yao wamejawa na imani. They know their faith. Wanajua imani yao na wameikumbatia vizuri, wameishika na wanaifuata vizuri. Tena wao kwa wao wanapendana sana. Kwa hivyo ni kusemaje? Love is God. So they have God in them. Hallelujah. Ni kwa hiyo ikiwa wana Mungu ndani yao na wana imani kwa Mungu, then anaona kuna kitu wanachokihitaji. Wanahitaji hekima ya kiroho na ufunuo. Hallelujah. Wanahitaji hekima ya kiroho na ufunuo wake. Na tumeambiwa kwamba spiritual wisdom is a supernatural intelligence. Ni ufahamu ambao ni wa kipekee. Huo ni ufahamu tu unaopeanwa na Mungu. Spiritual wisdom and the revelation. Revelation that is of the Holy Spirit. You get a revelation that when I'm just speaking, unapata kupata ufafanuzi wa kipekee. Mimi siwezi elezea that revelation, ule ufahamu mwanadamu hawezi kuelezea. Ni kama ule ufahamu ambao Yesu aliuliza wanafunzi wake, je, watu wanasema mimi ni nani? Haleluya. Yesu aliuliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Wanasema wewe ni Yohana, wanasema wewe ni Eliya, wanasema wewe ni nabii. Lakini akauliza, na nyinyi je, mnasema mimi ni nani kwenu? Haleluya. Petero akajibu akasema, wewe ndiye mwana wa Mungu. Haleluya. Yesu akamwambia, wewe sio mwanadamu aliyekufunulia hayo, bali ni Mungu mwenyewe. Praise the Lord. That is what we call a revelation. Huo ndio ufafanuzi au intellectual intelligence, ufahamu ambao ni wa kipekee, a revelation that is of the wisdom of God. Hiyo ndiyo ufahamu ambao Paulo anawaombea Waefeso. Praise the Lord. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu katika ule ufunuo wataweza kumfahamu Mungu zaidi. Tukiangalia character ya Petero, ni mtu ambao alikuwa ni mwanafunzi wa kipekee. Ni kwa sababu gani? Yesu anapotaka kuenenda katika maombi, Petero yuko pamoja naye, anamfuata. Anapotaka kutenda jambo, Petero yuko mahala pale, anamwambia nitakusaidia. Petero anaposema kwamba hakuna mtu, anapojua kwamba Yesu atasulubishwa, anasema hata nami nitasulubishwa pamoja nawe, na hakuna mtu ataweza kukuguza. Hata mwenyewe anatoa upanga anakata mtu. Ni kwa sababu gani? Alikuwa na ufahamu, spiritual wisdom and revelation who Christ was. Na Paulo amepata pia ufunuo, na yeye hakuwa mwanafunzi, Lakini ameitwa na Mkristo akambadilisha. Tunafahamu maelezo au tunafahamu jinsi Paulo alivyobadilishwa kutoka Sauli kuja Paulo. Na huwa anasema kwamba ile habari aliyeipokea hakuipokea kwa mtu, bali alipokea kwa Mungu mwenyewe. Haleluya. Direct revelation. Na hii ufunuo ndio ako nao. Anawaangalia Waefeso, anaona kwa kweli wamejawa na imani, kwa kweli wamejawa na upendo kati yao, lakini kuna kitu kimoja wanakosa ndani ya mioyo zao: spiritual wisdom and the revelation of who the Lord God is. Hallelujah. So we are in need. Tunahitaji kufahamu, tunahitaji kuwa na hekima ya kiroho ambayo itatuwezesha kuistahimili. Tulisema katika ule mji wa Waefeso ulikuwa ni mji ulikuwa na miungu nyingi, na miungu ambayo ilikuwa anaabudiwa mungu wa mwanamke alikuwa anaitwa Artemis, na walikuwa wanamwamini sana, na kwa ajili ya kwamba lile jiji lilikuwa ni jiji ambalo lina biashara nyingi na biashara ilikuwa imepanuka sana, watu waliamini mungu yule. Waliona kwamba Mungu yule ndiye anayewaletea mazao, ndiye anawaletea baraka, ndiye analetea ushindi. Kwa hivyo walimwamini sana. Na ndio sasa Paulo anaona upendo ulio na Waefeso, anaona imani iliyo na Waefeso, lakini wamezungukiwa na imani ambayo ya uabudu wa sanamu, ambao ni hatari sana katika imani ya Waefeso. Praise the Lord. Sasa unaona hapa ili kwamba watu hawa waaminio Mungu, wanaompenda Mungu, waweze kushinda, waweze kustahimili nchi hii yao na mazingira wanamoishi, nimo mbele zao na mbele za Mwenyezi Mungu nikiwaombea hekima ya kiroho na ufunuo, ili kwamba wapate ufunuo wa yule Mungu wanayemwamini, wa ile imani wanaoiamini, wa ule upendo walioshikamana nao, wapate ule ufunuo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Ni katika tu ufunuo. Haleluya. Ni katika ufunuo tutaweza kustahimili the things, the challenges, the trials, the temptations that are before us, ambazo zimetukondolea macho. Zimetukondolea macho. Biblia inasema shetani yuazunguka kule nje akitafuta mmoja amwangamize. Haleluya. We need to have that discerning spirit. Na ili kwamba tukawa na ile roho ya kufafanukiwa au kutafuta au kuelewa maroho, then lazima tuwe na huu na lili neno ambalo ni ndilo linaitwa spiritual wisdom and revelation. Tukipokea roho huyu wa hekima na roho huyu wa ufunuo, then we shall be able to discern from a distance. Hallelujah. From a distance that there is danger ahead of us. Kuna hatari mbele zetu. Tunaweza kupata ule ufunuo, tunapata ule ufahamu na tunajua kwamba kuna hatari. And being aware, then we can be able to tackle the danger before us. Hallelujah. Praise the Lord. Twende 18. That very chapter of Ephesians.
18. I pray that the eyes of your hearts may be enlightened in order that you may know the hope to which he has called you, the riches of his glorious inheritance in his holy people. Hallelujah. Praise the Lord. Anasema naomba tena macho yenu ya kiroho ikaweza kufunguka ili kwamba mkaweza kujua imani au tarajio ambalo Mungu ameliweka mbele zenu. Hallelujah. Hebu ona maneno ya kipekee Paulo anayo. Ni kwa sababu Paulo anaye ule ufahamu, anaye ule ufunuo, anaye ile hekima ya kiroho. Sasa anasema ombi langu ni kwamba Mungu akawafungua macho ili kwamba mkaweza kuona kile ambacho Mungu amekiweka mbele zenu. Praise the Lord. There is a great hope. Great, great hope. Tukirudi hapo nyuma kidogo katika hiyo Efeso hiyo 3, turudi Waefeso 3, Waefeso 1:3. Praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in the heavenly realm with every spiritual blessings. Hallelujah. Hebu waza, tumebarikiwa na baraka zote za mbinguni katika ufalme wa kiroho. Hallelujah. In the spiritual realm, we have been blessed with heavenly blessings. Hii ndiyo sababu Paulo anasema anaomba Mungu tufunguliwe macho yetu ya kiroho ili kwamba tukaona zile baraka ambazo Mungu ametubariki nazo, baraka za mbinguni katika ufalme wa kiroho. Hallelujah. Praise the Lord. So tunahitaji kumwomba Mungu atufungue macho zetu za kiroho ili kwamba tukaona zile baraka ambazo Mungu ametubariki nazo. So what does this say? We are blessed people of God. Sisi tuwabarikiwa. Amen. Sisi ni wabarikiwa. We are blessed of God. Sababu Paulo anasema we have been blessed with heavenly blessing in the spiritual realm. Napenda maneno haya, lakini muda wangu umenipa kisogo. Mubarikiwe na Mungu.